Mezani mwetu nimekuletea taarifa hii kuhusu mwanaharakati mbishi, nguli au mwenye msimamo mzito John Heche kuondoka chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ili kujua kwa nini haya yameibuka, nini kimesababisha na undani zaidi, tafadhali baki na mimi na uhakikishe umesubscribe. Wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakujia kengele, basi bonyeze mara moja ili kuwa mtu wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Ukitaja jina la John Heche kwa wale wanaofuatilia siasa moja kwa moja itakujia taswira ya mwanasiasa anayeonekana jasiri, asiyeogopa kusema kitu na mwenye misimamo mikali. John Heche ni mwanachama wa Chadema, mjumbe wa kamati kuu ya chama na aliyewahi kuwa mbunge wa Tarime Vijijini kwa miaka kadhaa. Tukianzia nyuma ili kupata undani wa habari hii ni kwamba inadaiwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuna kutofautiana kimya kimya kwa baadhi ya viongozi, wanachama na wanaharakati wa chama hicho. Hii inadaiwa imeibuka baada ya baadhi ya viongozi wa chama, baadhi ya wanachama na baadhi ya wanaharakati wakidai kitendo kilichofanywa na baadhi ya viongozi wakuu wa chama hicho wakiongozwa na mwenyekiti Mbowe na katibu Mnyika cha wao kukubali kuonana na viongozi wa chama tawala CCM na kuanzisha kile kinachoitwa maridhiano ya vyama vya kisiasa bila kushirikisha ngazi mbalimbali za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nchini hakikuwafurahisha. Baada ya uchunguzi wa ndani kabisa, taarifa za uvunguni zinadai kuna baadhi ya viongozi kadhaa wenye nafasi kubwa Chadema wanadai kina Mbowe kwenda Ikulu ni usaliti kwa chama, yaani ni kama wamelambishwa asali, hivyo yale makali yao ya wanaharakati wao hayaonekani tena. Hili linadaiwa. Lakini sasa baada ya haya kusambaa mitandaoni hivi majuzi kwenye moja ya kipindi cha Space kule Twitter, wanaharakati walimvamia Heche na maswali magumu juu ya wao kwenda Ikulu, akimuuliza je, wamesha kuwa saliti, wameshalambishwa asali au kuna siri ipi ndani ya kinachoitwa maridhiano ya vyama vya kisiasa, huku wakiuliza zaidi kuwa nini kimeendelea baada ya viongozi hao kwenda kwa viongozi wa CCM na serikali, kwani mpaka sasa chama hakijatoa tamko wala jawabu lolote kwa wanachama. Heche alijibu na kusema hata yeye anasubiri majibu ya chama, kwani chama kimeshawatangazia viongozi wasubiri tamko la chama hichi karibuni. Heche alijazia zaidi kwa kusema kama chama kitaleta maelewano na chama tawala basi yeye atajiondoa au atang'atuka ndani ya chama hicho. Heche amesema haiwezekani kukawa na maelewano huku mikutano ya siasa imezuiwa, ubunge wamepokwa, mama wa Beni Saanane analia, Lissu ana makovu na kadhalika. Hebu tumsikilize hapa.
Network ilikuwa mbaya, sio kama nasikika.
Sasa hivi unasikika vizuri.
Narudia nilichokisema na point yangu.
Okay.
Tuache spinning kama tunataka kuisaidia hii nchi. Hii nchi ina matatizo makubwa na watu wanaoiongoza au wanaotawala kama wanavyojiita wameshashindwa. Tuwajibike. Tuache kupiga tu maneno na kusema maneno mengi ya kushambulia watu. Nimesema wengine hata ubunge huu hatuutaki, tunautaka kama platform ya kusemea wananchi, na ndio maana huo mlango wa ubunge ulipofungwa hatujawahi kufunga mdomo, tuko kila siku. Au nisikii Msabaha? We research on our own, hatuna capacity, hatuwezeshwi, tunasukuma kwa sababu ubunge kwetu haikuwa sehemu ya maisha, ilikuwa ni platform.
Of course.
Kwa kama Abdulkarim alikuwa anauona huo ni maisha, sisi tulikuwa tunauona kama platform ya kuwasemea wananchi. Ilipofungwa tumesimama kwenye platform nyingine ya kuwasemea wananchi, na ndio maana mimi nimesema siku chama chetu kikicompromise na CCM ambayo najua haina uwezo na haina dhamira ya kusaidia wananchi, siku hiyo mimi nitatoka. Lakini kwa sasa naamini chama chetu, naamini njia tunayopita. Wananchi wana haki ya kutoa maoni, lakini sio maoni ya kutushambulia kwa uongo. Hayo yatajibiwa equally, kwa sababu tukiacha hii spinning ikafanyika itakatisha watu tamaa. Na ndio maana mimi nimesema siku chama chetu kikicompromise na CCM ambayo najua Haina uwezo na haina dhamira ya kusaidia wananchi. Siku hiyo mimi nitatoka.
Mtazamaji wangu, hilo ndio lililojiri ambapo tumeona Heche akiutaja wakati atakaojiondoa Chadema au kung'atuka, ambapo yeye amesema ni siku chama chake kikikompromisi kwa CCM nitatoka siku hiyo hiyo, wala sitasubiri hata siku moja. Hebu niachie comment yako hapo chini kwa kauli hii ya Heche. Hii ni Limo Media na mimi ni Rehema Kavishe. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.